Milioni 1,500,000, 750,000 kwa washindi watatu tofauti ambao walifanya challenge kutoka kwenye ngoma yako ya Hello uliofanya na Davido. Naomba uniambie kwanza Dayna Nyange anamiliki mpunga kiasi gani mpaka sasa hivi anakuwa surprise? Mbona una hela kiasi gani? Biashara gani nyingine unafanya nje ya muziki?
Mimi naweza kusema niliona nayangalia maisha kwa namna tofauti. Mimi ni mwanamuziki, nategemea muziki kufanya vitu vingi, kuishi, kujikwamua kwa kila mahitaji, lakini na biashara nyingine tofauti na muziki ambazo zinanisaidia kusurvive au kuendelea kufanya vitu vingine, kwa sababu wanasema kutegemea kitu kimoja wakati mwingine nao ni mtihani. So alhamdulillah na biashara mbili tatu zinanisaidia.
Biashara ni ile ile ya nguo ambayo ulikuwa unatuonesha ama?
Ile ilinishinda. Ile ilinishinda kwa sababu sikuwa na official office, kwa hiyo ilikuwa nawapelekea watu nyumbani, na kuwapelekea watu nyumbani inanilazimisha kuwachagua. Yaani kuna baadhi atanipigia wasanii wenzangu nitaenda, kuna mwingine atanipigia simjui, nitaona uvivu, itabidi nimpe huyu aende, na unakuta akienda kule hadi aichague, ajaribishe. So ni biashara nzuri, lakini kwangu mimi ilikuwa inachukua muda wangu mwingi. Bila mi kutoka na nguo kwenye gari ni ngumu saa nyingine kujuza hadi mtu mwingine aje nyumbani. Na sehemu ninayokaa mimi ni zile, sio hapa Sinza Mwenge, karibu karibu, mtu anaweza kuja ni mbali. Na kingine kikubwa zaidi nafikiri ni ile time na nafanya biashara ya nguo alafu kukaingia corona. Sasa uwezi, na unajua tulikuwa tunaogopa hata mtu kugusa. Sasa nguo lazima mtu aijaribu, alafu anakuambia hii haijanitosha vizuri, nachukua hii nyingine, anaziacha. Sasa kuhofia ile kukutana kutana, biashara ikaisha. Na nguo zingine ziko nyumbani, naishi nizivae tu mwenyewe.
Okay, kuna kipindi ulikuwa uko karibu sana na Modo ambaye watu wakasema ni boyfriend wako. I think jina kidogo nimelisahau. Dax, okay, ulikuwa karibu sana na Dax, watu wakasema ni boyfriend wako na pia mara nyingi ameonyesha ukaribu na wewe. Hii haijakuharibia kwa mtu ambaye uko naye sasa hivi?
Haiwezi kuniharibia kwenye mahusiano yangu yoyote, hasa nikiwa close na mtu, kwa sababu watu wa nje wanaona picha tofauti, lakini mtu wa ndani anaona picha nzuri. Unaweza kukuta ni moja katika watu, labda niko kwenye relationship alafu Dax akawa ni rafiki wa mtu wangu. Kwa hiyo wanaelewa, na ni kwa sababu watu hawaamini kwenye friendship ya kike na ya kiume. Yaani wanahisi kwamba mkiwa marafiki lazima kuna something inaendelea. So mimi ni mtu ambaye ni mshikaji wangu mpaka kesho, ni mshikaji wangu. Yes.
Mtoto wako ana miaka mingapi?
15.
15. Mtu mwingine anaweza akashangaa mbona mtoto wako umexpose kwenye social media kama watu wengine, na mtu mwingine leo pia atashangaa kumbe Dayna ana mtoto, ni kitu ambacho hawajawahi kukijua. Nataka nifahamu mahusiano yako na baba wa mtoto wako sasa hivi yakoje? Kipindi kile upo kwenye tasnia ya burudani kama wewe, watu wanasema maybe ndo amekusupport amekutoa. Mahusiano yenu sasa hivi yakoje?
Hatuko pamoja kimahusiano, lakini tuko vizuri. Tunaongea. Yaani tunaongea, na kama kuna jambo lolote la kuhusu mtoto tunashirikiana, lakini hatuna mahusiano yoyote na yeye. Sio mwanamuziki, sio mtu maarufu, ni mfanyabiashara tu. Yeah.
Watu sasa hivi wanadai kwamba kuna sponsor ambaye yuko Nigeria ndio ambaye anaweka michongo yote ya Dayna kukaa muda mrefu Nigeria, ndio huyo ambaye pia alikufanya uende ukakae Marekani muda mrefu. Kuna ukweli katika hilo?
Sponsor, yani mkiongelea sponsor, yani sasa hivi mnachokosea ni kwamba, kabla sijalijibu kwa namna ambavyo nitakujibu, lakini wanachokosea tu ni kwamba yani unaweza kukuta boyfriend wa mtu akamuita sponsor. Yaani ukiwa unampenda mtu alafu mtu akamuita sponsor inauma, unakuta na maneno mengine wanatumia sio mazuri. Lakini kitu nachoweza kusema, mimi nakuwa Nigeria kwa sababu ya kazi, management yangu ipo Nigeria. Kwa hiyo ndio maana kazi zangu nyingi mimi nazifanyia Nigeria. Na Marekani unakuta sometimes ni mimi mwenyewe nahitaji vacation, taenda, au kunakuwa kuna issue zingine za kazi, kwa sababu mimi sio mtu wa kusema kila kitu. Nimefanya kazi hii, nimefanya hivi, napendaga nafanya kimya kimya mpaka inatokea. Na nafikiri hata Nigeria watu sasa hivi wamepata majibu baada ya kuona kazi na Davido. Kazi na Davido sio kazi ya kuamka asubuhi mkaenda mkafanya mkarekodi. Inawezekana, lakini kwa mimi kwa sababu niko mbali na tunataka kitu kizuri na kwa ukubwa, na yeye ni mkubwa na ana ratiba nyingi, sometimes inaweza kuchukua muda. So zipo zingine ni kikazi, zingine ni mimi tu. Lakini kuhusu shemeji yenu, shem nini, tuvumilie, time ikifika watamjua watu.
Okay, kukaa Nigeria muda mrefu kumetengeneza kolabo pia na Patoranking na wasanii wengine, na watu wanaweza kujiuliza why umechagua A-list ya wasanii wakubwa Nigeria kufanya nao kolabo?
Kila mmoja kwenye kitu chochote anachokifanya Anataka, inawezekana asikifanye kwa ukubwa, lakini anataka awe mkubwa. Kama ni mwanamuziki anataka awe mwanamuziki mkubwa. Kama ni mfanyabiashara anataka awe mfanyabiashara mkubwa. Na ukiwa una mawazo hayo lazima ufocus kwenye vitu ambavyo vitakufanya ukue. Ukimwongelea Davido ni msanii mkubwa sana. Ukimwongelea Patoranking msanii mkubwa, Burna Boy, Wizkid ni wasanii wakubwa. So kila mmoja hata kama unachipukia lakini una ndoto. Ni kama sasa hivi ambavyo nafikiria, namwangalia Beyonce, namwangalia Rihanna na nano kwamba ipo siku kuna vitu vyangu vikaa sawa itakuwa. Mtu anaweza kuona unawaza nini, lakini ukifikiria kama niliweza kufanya na Davido hakuna kitakachoshindikana. Yeah.
Starehe yako ukiacha na vacation kingine ni nini?
Mimi napenda nini? Zamani nilikuwa napenda kuswim, nikagundua hamna, sio sana. Yaani mimi sijui, mimi napenda muziki tu, muziki, movie, yani itakuwa kulala.
Hivi karibuni kuna video kama si picha imeonekana upo kasino na Harmonize mkicheza ule mchezo wa kasino ya kama gambling. Nikaanza kujiuliza, okay, kumbe Dayna kumbe ana jicho pia la kwenda kugamble na vitu vingine. Watu wategemee maybe katika maongezi mlokuwa mnaongea na Harmonize pia kuna kazi inakuja baina yenu ama kuna kazi inakuja kati yako wewe na msanii kutokea Konde Gang?
Harmonize ni msanii mzuri, msanii mzuri sana na anafanya vizuri sana. Kwa mimi sina sababu zozote za kutoka kufanya naye kazi kama tunakuwa na opportunity tukapata sababu za msingi za kusema tuue tufanye jambo letu. So chochote kinaweza kutokea. Na kutoka ni msanii, ni msanii na msanii, so sometimes we just need to go out to change, to just changing ideas to unajua eh? Yeah, so anything can happen.
Anything can happen. Wakati Diamond anasema yeye ni kutoka familia ya Nyange, watu wakarudi kwako wakaanza kuangalia kuna invitation mbalimbali kwenye event ulikuwa una attend, lakini kama watu walikuwa wazingatii hivi. Nataka hii uweke sawa kidogo. Ni kweli una undugu na Diamond ambaye sasa hivi ni familia ya Nyange tumekuja kugundua, ama ni majina tu ndio yamefanana?
Hilo swali analijibu vizuri Mama Dangote.
Okay. Ila mna undugu kidogo unakuja kuja.
Mimi siwezi kumjibia mama.
Kutoka Morogoro pia.
Mama anatakiwa aijibu hilo swali. Mama Dangote atajibu hilo swali vizuri sana.
Mara ya mwisho Diamond kukupigia simu ilikuwa lini?
Tumewasiliana muda kidogo.
Wakati anakupigia simu kitu gani cha kwanza amini cha pili baada ile hello alitamka kwako?
Uko so deep dadangu. Kwa nini? Yani hakuna gani nategemea, kwa sababu kama kuna kitu cha muhimu cha kuongea mtu ongea itaanza tu hey mambo wapi kuna Yani kuna namna kumbe ulikuwa unanivuta.
Mambo sister. Akasema mambo sister.
Mimi nimezoea karibia kila mtu nimezoea tu kumuita kaka yake, oya ni aje. Na hasa nyingine unaweza kuwa na kaka kabisa tumbo moja mama moja na usimuite kaka ukamuita hey ni aje. Kwa hiyo inategemea, na inategemea time hiyo mnaongea mko mna kitu gani cha kukiongelea. Maana ukianza hayo sister ni kama hey sister habari sasa nilikuwa naomba hela ya shule. Yaani kuna ki yake inadondokea huko, lakini wewe sister ni aje bana, sikiliza ratiba iko 1 2 3 unaona tufanyaje, basi ongea na fulani. Kwa hiyo inaenda, yani inategemea mnaongelea nini time hiyo.
Thanks for your time.
Thank you too.